Hatari huyo, huyo mume ni hatari huyo. Hatari yake nini? Husain ibn Muhsin anasema siku moja alikuja kama ni shangazi yake au halo yake kwa Mtume. Mtume akamuuliza yule halo yake Muhsin, Husain ibn Muhsin, adhatu ba'lin anti, we mama una mume, umeolewa? Yule mwanamke akasema naam ya Rasulullah, nimeolewa. Anasema aina anti minhu, swala aina anti minhu, hebu nieleze unaishi naye vipi? Ile ujana dume akaambiwa ni qiwamu, wewe ukoje? Uko vipi nyumbani kwako naye? Qalat ya Rasulullah la aluhu ala shay'in au bi shay'in illa ma ajastu anhu. Ya Rasulullah, ninavyoishi naye bwana huyo simkatalii jambo lolote isipokuwa lile ambalo sina uwezo nalo, ko nje ya uwezo wangu. Yani mimi katika taa nimemaliza, ma qassartu, sikusuru katika jambo lolote. Hivyo ndivyo ninavyoishi na mume wangu ya Rasulullah. Mtume akisema innahu jannatuki wa naruki. Nimekuambia hivyo kwa sababu huyo mumeo ndo pepo yako na huyo mumeo ndo nani? Moto wako. Katika hadithi nyingine, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna min ayi abwabiha thamaniyati sha'at. Akimtii Mola wake, akifunga saumu yake, akimtii mume wake, akijihifadhi, anaingia peponi kwa mlango anaotaka. Huyo mume ni hatari. Leo unaambiwa kampokee, unasema ni mwenyewe nataka kupokewa.